Naam, Irene Nekesa aliweza kufichua kidogo tu, ingawaje anaonekana kuwa anaficha mengi sana katika sehemu ile ambayo alikuwa ana kazi. Wanaheshimu sana bosi wao. Ujambo sana msikilizaji, na karibu katika makala ya Lulu Presents. Naam, hiki ni kipindi ambacho tuko hapa katika kila siku tunakuandalia yale ambayo yanajiri katika sehemu zile za mitandao, chochote na mahali popote. Naam, sijui kama mmeweza kusikia ripoti ambayo Nekesa Irene aliweza kutoa juzi. Irene Nekesa akasema kwamba yeye hafanyi kazi tena katika sehemu ama kipindi kile cha Mansion ukipenda pale katika maeneo yake Diana Marua, msanii mkubwa katika Kenya yetu ambaye anafahamika kama Bahati Kenya. Naam, Irene aliweza kufichua mambo haya katika YouTube channel yake ambayo ni mpya kwa sasa hivi. Nafikiri ni siku ama wiki ya pili, wiki ya tatu, na sasa hivi tayari ashagonga 25,000 subscribers. Jamani, hata nikiangalia juzi imekuwa 27 subscribers, 27,000. Naongelelea 27,000 kwa sasa hivi. Irene Nekesa ameweza kuwashangaza wengi. Kumbuka Irene Nekesa amekuwa mojawapo wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya pale kazi katika maeneo ya Diana Bahati Mansion pamoja na wafanyikazi wengine kina Josephine pale among other wafanyikazi. Naam, Irene Nekesa aliweza kufichua kidogo tu, ingawaje anaonekana kuwa anaficha mengi sana katika sehemu ile ambayo alikuwa ana kazi. Wanaheshimu sana bosi wao na anaweza kuonekana katika kipindi kile ambacho Irene Nekesa aliweza kutoa interview yake pale na kusema ya kwamba yeye anamheshimu na anampenda sana bosi wake ambaye aliyekuwa bosi wake Diana Marua, the content creator. Naam, hii ni kutokana na vile ambavyo wapekuzi wa pale katika mitandao waliweza kupekua pekua kurasa zao na kuweza kuona kwamba they are not following each other anymore. Na hili ni jambo ambalo liliweza kuwashangaza wengi na wakaanza upekuzi wao. Na kama kawaida wa Kenya, sisi wambea. Hapo ndipo taarifa zetu zinatufikisha kwa sasa. Nimekuwa wenyu Lulu Presents. Kumbuka kusubscribe, like na kucomment katika video zetu. Nimekuwa wenyu Lulu. See you on the next episode. For now, it's bye.